Kwenye hiki chama kuna kuingia tu, hakuna kutoka.
Ili hali mimi ukweli wote naujua. Naumia mno.
Ndio unakuja kufikiri, yaani mimi ni wakula mkate wewe. Mimi ni wakula mkate. Umenunua mkate. Umenunua mkate sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Salma unataka kuniambia hujapika? Tangu asubuhi umeshinda na kazi ya kukaa kwenye vyoo hujapika. Ina maana mimi nimetoka kwenye mizunguko yangu, ina maana hujapika. Nile nini mimi saizi? Ina maana nikae na njaa Salma? Ina maana unataka nikae hapa na njaa kwa sababu tu mdogo wangu arudi mchana. Ndio maana una maana hupiki. Hujui mimi ni dada yake natakiwa kula na kunywa kwenye hii nyumba.
Lakini wifi, ulisema leo haurudi mchana. Mimi nikaona bora ninunue tu mkate.
Kwa hiyo unajipangia. Kama haturudi mchana hata kama haturudi wote. Hii nyumba ni nyumba ya mtu mkubwa. Anaweza katokea hata mgeni. Ina maana hujafunzwa kwenu kwamba nani hakutaki kukosekana chakula. Wewe yani unanunua mkate. Mwenye nyumba ana pesa kama hii. Umeshazoea shida zako huko mtaani. Ndio unakuja kufikiri yaani mimi ni wakula mkate wewe. Mimi ni wakula mkate. Umenunua mkate. Umenunua mkate sana. Nyumba ya mtu mkubwa hii Salma. Inatakiwa muda wote sio isikose chakula. Ushazoea kula mikate kuliko kutoka Salma. Wewe ina maana unakwenda kupikia mimi. Ni wakula mkate nini? Unatakiwa kuna mikate kwa sababu ushazoea kuombaomba. Unatakiwa uniheshimu mimi kama unavyomheshimu Boka wewe pumbavu. Unakalisha tu hapo unataka kutuvalia visuruali. Hauna unachofanya Salma, nini unachokalisha? Una mtoto unanyonyesha. Unanyonyesha na kuuliza.
Meki, ni wewe kweli?
Ya, ni mimi.
Au macho yangu yananiongopea?
Ya, ni mimi Mdoe. Nilikuwa na drive hapo nikakuona nikasema nishuke nije nijidhihirishe vizuri. Ni wewe au vipi? Maana ni miaka mingi sana.
Meki, sasa hivi unamiliki gari?
Ndiyo, ile ni gari yangu.
Umependeza kweli yani.
Kawaida Mdoe. Miaka mingi sana. Vipi, hapa ndo unapofanyia kazi?
Eh, ndo sehemu yangu ya kutafutia riziki. Sasa hivi nagonga kokoto ili angalau tu nipate chochote kitu cha kula.
Asante sana. Ila Mdoe, kwa kuwa na haraka sana, ningeomba unipatie mawasiliano yako ili tuweze kuwasiliana. Niandikie namba zako hapo ili tuwasiliane.
Meki bwana. Simu hizi mimi siwezi kutumia.
Mbona acha ushamba Mdoe. Mbona andika namba bana.
Simu ni simu za gharama sana na mimi sina uwezo hata ikaanguka chini hapo, sina uwezo hata kukulipa ndugu yangu.
Okay. Sawa, nitajie mbu hizo namba zako.
06 87
87 87 16.
87 16 50.
Basi sawa, kwa kuwa namba zako ninazo, tutawasiliana. Ila si una simu lakini?
Yaani ipo kwa fundi ni miezi mitatu sasa.
Mdoe, Simu inakaa kwa fundi miezi mitatu. Shida ni nini labda kwenye hiyo simu?
Shida ni maiki. Na ni mwezi wa 3 sasa ipo kwa fundi.
Okay, ni gharama kiasi gani labda mpaka kukomboa hiyo simu?
Gharama yake ni shilingi 3000.
3,000. Mdoe 3,000 na kushinda kwa hiyo.
Ah, ndio. Unajua maisha ni magumu. Kazi yangu kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nashindwa hata kulipa hiyo 3000. Lakini pesa ni nyingi sana. Na gharama ya kukomboa simu ni shilingi 3000.
Usijali Mdoe, wewe nenda kakomboe simu, hiyo pesa nyingine itakayobaki utafanya mambo yako mengine.
Yani ni tabu, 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 yani maumivu, maumivu, kilio hakiishi, ni majonzi, machozi hayakauki.
Mkuu, siwezi tena kuendelea na hichi chama cha uchawi. Nimejivua gamba kabisa, nimeinawa mikono, siwezi. Kila siku mambo yanazidi kuwa moto. Nimechoka sasa. Bora niache tu niendelee na maisha yangu mengine kuliko kuendelea kukaa kwenye hichi chama. Siwezi, siwezi kabisa. Yaani mambo ni magumu, unateseka. Hawa malusifa yani wanatembeza moto vibaya mno. Wanapeleka moto sana.
Naomba unyamaze. Sikilizeni niwaambie. Wakati mkiingia kwenye hiki chama tulikubaliana, si ndio? Tukasema tunafanya kazi pamoja. Lakini leo hii mnataka kunigeuka mimi. Kwenye hiki chama kuna kuingia tu, hakuna kutoka. Na atakayetoka lazima apoteze maisha, kwa sababu mlikula kiapo, si ndio?
Lakini mkuu, wale wanapeleka moto wale. Wewe kwa sababu hujakuwepo tu. Mara unakaa unanyongwa, unatupwa chini, unagaragazwa.
Naomba unyamaze.
Mwambie, mimi mwenyewe tu nimeshushwa hivi kama si kitu gani.
Nyamazeni. Nadhani tulikubaliana. Alafu pia na wale wote ninafanya msako, ni lazima niwaue.
Mikidadi, familia ambayo haina mtoto furaha yake hupungua. Mtoto anaongeza furaha katika familia. Mtoto anaongeza tabasamu katika familia. Sometimes mtoto anaongeza hata riziki katika familia. Familia ambayo haina mtoto ni sawa na nyumba nzuri ambayo ndani yake haishi binadamu yeyote. Sitaki kukubali kwamba najutia, lakini siwezi kuficha maumivu yangu juu ya hili. Naumia sana, inaniuma sana, hasa ninapomwona mke wangu analalamika kila siku. Mke wangu anakosa amani, mke wangu anakosa furaha, sometimes hata uhuru pia hana, ili hali mimi ukweli wote naujua. Naumia mno.
Boka, sisi maisha yetu tumeshachagua kumtumikia Lucifer. Yeye ndo tumemkabidhi maisha yetu mpaka pale tone la mwisho litakapoanguka. Lucifer ndo anajua hatima ya maisha yetu. Haupaswi kulaumu kiasi hicho. Ukijilaumu sana unakosea. Haya ndo maisha ambayo tumeyachagua sisi. Sasa ukijilaumu sana ni sawa na bure, kwa sababu umeshafika tayari. Njia ambayo ulichagua mwanzo ndo ulipo sasa. Kwa hiyo usikate tamaa na usiumie kiasi hicho. Najua kila mmoja ana changamoto zake, ana masharti yake, na kila mmoja anaona magumu ya masharti yake, lakini tunajaribu kuvumilia.
Ni kweli unachozungumza. Mimi na wewe tumeshajisacrifice kwa kila kitu. Tumeshaingia makubaliano na Lucifer. Kutoka ni ngumu sana. Na hii yote ni kutokana na majuto na mateso ya nyuma ambayo tumepitia. Nazidi kuumia zaidi kuona wale ambao hawahusiki katika hili. Wale watu ambao tumewafunga nyuma katika kamba zetu, tunawavuta, tunawaleta katika hili, ili hali wao hawahusiki na chochote. Najaribu kubeba maumivu yao. Najaribu kuvaa uhusika wao kwamba wao ndo mimi ningekuwa wao.
Yani ni tabu. Yani ni tabu, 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 yani maumivu.
Vizuri sana vijana wangu, naona mnazidi kuenjoy, mnafurahia maisha, na hii ndiyo sifa ya mwanaume. Sifa ya mwanaume ni kuwa na pesa. Mwanaume usipokuwa na pesa utadharaulika, hakuna mtu yoyote atakayekuheshimu. Hauwezi ukaja sehemu kama hizi ukakaa ukatulia ukaenjoy kama hauna pesa. Pesa ndio inaongea, kwa sababu kama hauna pesa ukija katika sehemu kama hizi utadharaulika tu, kwa sababu kama hauna pesa hauwezi ukaja sehemu nzuri kama hii ukakaa ukatulia na mtu yoyote asikubuguze. Hivyo inawapasa muendelee kumshukuru sana Lucifer, kwa sababu yeye ndiye anayetufanya tujivunie na tuonekane watu wakubwa wenye nguvu. Na hii yote kutokana na sisi tumemwamini Lucifer kuwa yeye ndiye nguzo wa maisha yetu. Inapaswa tufanye kila kitu. Nafurahi sana, nafurahishwa na nyinyi mnavyotoa kafara kwa wakati na kufuata mlolongo wote ambao umewekewa. Nafurahishwa na nyinyi kwa sababu mmechagua njia sahihi, na ndio maana sasa hivi mna enjoy, mnafanya chochote kile ambacho mnakihitaji, na hii yote kutokana na Lucifer.
Toka.
Neno la Mungu linasema kuwa
I say toka.
Hebu nisikilize kidogo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Awe nanyi. Samanini kidogo, najua nimeingilia kwenye starehe zenu, lakini nimefurahi kukutana na vijana wenzangu. Tunapaswa tuzungumze habari njema, habari zimuhusu Mungu wetu. Kila jambo lililo ulimwenguni ni kwa sababu yetu, lakini kila jambo pasi na Mungu si chochote kile. Hata hivi vinywaji mnavyovitumia pasi na Bwana si chochote kile. Mungu wetu aliumba ulimwengu kwa ajili yetu na kisha akamtoa mwanaye wa pekee.
Nisikilize wewe mpuuzi. Hatutaki hayo mahubiri yako ya kipuuzi. Mungu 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 gani unayemtangaza wewe? Eh? Kama Mungu ni huko lakini sio hapa. Tumekaa tumetulia, tunaomba uheshimu. Naomba uondoke. Hata hivi vinywaji hivi sio kwa sababu ya Mungu. Hivi tumenunua kwa pesa zetu. Naomba uondoke.
Dunia ina mengi, ona leo najuta, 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 najutia maamuzi yangu. Najuta, najuta, najutia haya maisha yangu. Oh, money of devil, haina uhuru. Money of devil inakufuru Mungu.